Mjini mipango, naingia kwenye hilo duka na ninajua hajaniuzia vocha yeye, na hii vocha nimeiokota, atarudishia hela ya vocha. Subiri uone, sina hela hata mia, afu nikae hivi hivi mjini, ngoja uone. We dada, kwa nini umeniuzia vocha imekwanguliwa? Umenionaje wewe? Jamani we kaka vipi, umekuja kununua vocha saa ngapi? Na ndo kwanza na kuona sasa hivi. Tena usinitie kashikashi ya roho nikatapika nyongo, nitakulamba kofi. Nirudishie vocha yangu au nipe hela yangu, sitaki vocha tena. Kakaangu, unajielewa kweli? Kwa hiyo mimi chizi, wewe shetani kibogoyo. Haya, brr, brr, nipe hela yangu. I will slap you one coffee utapike lasta. I want to give you me my money. Nitakulamba kofi wewe, nipe hela yangu, sitaki tena vocha. Vocha yako chukua, nipe hela yangu. Kwanza unanichosha. Mimi nina miradi yangu ya malaki na malaki, nasimamia mavitu huko. Unakuja kunisimamisha hapa, kuniongelesha, kunipigisha kelele, kunisimamisha misuli mpaka alo, kisa 1000. Nipe hela yangu wewe niondoke. Sasa nisikilize kwa makini ili uamini kama wewe ni mbwa kichaa tena mwenye akili iliyosafirishwa. Mimi hapa nauza pedi na nguo za ndani za kike. Hiyo vocha amekuuzia nani? Toba Maulana, kweli nimeingia kwenye choo cha vilema. Sasa mbona sikuangalia kama humu ndani anauza hivyo vitu? Sasa mimi nafanyaje hapa? Kwa nimelala hiyo. Ah bwana, basi nipe hata hiyo pedi mimi nikauze mbele ya safari. Wewe chukua vocha yako lokota, utampa mteja mwingine. Nikikujibu niite mbwa. Kwa hiyo niondoke hivi hivi sijakutukana hata. Ulitaka uondoke vipi? Basi mbwa, mimi naondoka. We kaka, nani mbwa? Si ulisema mwenyewe ukinijibu nikuite mbwa. Si umenijibu ndio maana nimekuita mbwa. Haya mbwa, naondoka sasa.